Shalom, shalom, shalom mtoto wa Mungu, natumai uko sawa, natumai uko salama, maana kuna mambo mengi ambayo yanatendeka ambayo si sawa. Haswa hii wakati wa corona, tumeona vifo vingi, tumeona kuna hali mbaya, mafuriko kila mahali, miji inasombwa na maji. Kwa hivyo ningependa popote pale ulipo, hakikisha kwamba uko salama, unajiweka chini ya uwepo wa Bwana ili Mungu akupe ulinzi. Nilikuwa naangalia tu takwimu, kaunti nyingi sana zimeathirika na hii mvua. Kwa hivyo kama Wakristo ni vyema tuombeane, ombea wa ndugu, hata uko Wajir iko watu wa Mungu na wote ni watu wa Mungu. Hata pale Mandera hiyo, hata Budalangi, mahali popote ambapo, hata Kitui ni watoto wa Mungu. Kwa hivyo kuwa na wakati, sema jambo kwa ajili ya hii mambo ya corona, ili sisi wote tuwe salama. Somo ya leo ningependa ni kama mashauri tu. Unajua kuna mahubiri ambaye Mungu anaachilia inakuwa ni tusaidiane kama jamii. Nilikuwa nasema kuhubiri si ati ni furaha, lakini ni kwa vile ni wito. Ukiangalia wakati ambapo unahubiri na unasikia tu ni raha, jichunguze. Maana injili iko na uzito wake. Injili iko na gharama yake. Injili si nyepesi vile unafikiria. Ndio maana unapata mtu kama Yeremia anaambia Bwana, ondoa hii neno kwangu, lakini Bwana anaachilia neno, asipohubiri anahisi kana kwamba kuna moto mifupani mwake. Kwa hivyo kama sisi unapata kuhubiri inakuwa ni ile wito. Mungu akiachilia neno haupati amani mpaka uiachilie. Kwa hivyo nashukuru Bwana siku ya leo amenipa nafasi ili tuweze kujifundisha. Leo ningependa tujue jambo hii. Si kila mtu anakushabikia, si kila mtu anakufurahia, si kila mtu anapendezwa na zile vitu ambavyo unafanya, zile miradi ambayo unakamilisha, zile vitu ambavyo unachapisha kwa mitandao ya kijamii. Si kila mtu anafurahia, si kila mtu anajivunia, si kila mtu anahisi vyema. Na utapata hii ni tabia ya binadamu. Kuna ile kinyongo, kuna ile wivu ambayo watu wengi wako nayo. Na utagundua kuna watu wengi kwa Biblia walikuwa na hiyo wivu, walikuwa pale wanaongozwa na chuki, na hii ndio iko nyoyoni ya watu wengi. Unapata umefanya maendeleo, unachapisha pale, kuna magorofa hazijakamilishwa. Kwa nini? Kuna mtu alichapisha pale mjengo wake, alafu pale ikaangaliwa na wale watu ambao tunaita kamati ya roho chafu, mradi ikakoma pale. Kuna mtu alinunua gari, gari ya mkopo hajamaliza, akaanza kuweka pale, anaambia watu sifa za hiyo gari, jamaa anashindwa kumaliza. Maana si kila mtu anafurahia. Ukiangalia, na ni kama hao matajiri wamejua, wakati mtu anajenga nyumba yake, unapata pale katika ile foundation anaweka pale, anaizingira na mabati, haujui nini inaendelea mahali pale, maana hataki ujue. Anatambua si kila mtu anafurahia hiyo mjengo. Angalia harusi ya watu mashuhuri kama rais, binti yake na kijana yake walifanya harusi mwaka jana. Ilikuwa na watu wangapi? Watu wachache mno, na ule ni rais ambaye alichaguliwa na watu milioni 5. Maana anatambua si kila mtu anafurahia. Binti ya Mudavadi amefanya harusi mwezi jana, ilikuwa na watu ngapi? Watu wachache mno, maana anajua si kila mtu anawafurahia. Lakini sisi hapa mashinani, unafanya harusi, unaalika kijiji chote, unaweka bajeti ya watu 500, unaweka bajeti ya watu 600.
Na si watu wote wanafurahia hiyo harusi. Angalia mtu kama Jalang'o, wakati anaenda kulipa mahari, alibeba watu kidogo sana. Akaulizwa akasema, si kila mtu ni rafiki yangu. Kwa hivyo ametambua hii mambo, lakini Wakristo hatuelewi. Si kila mtu anatufurahia. Si kila mtu anafurahia ukitoa vibao. Si kila mtu anafurahia miradi yako. Si kila mtu anafurahia watoto wako wakienda vyuo vikuu na wake pale wamesalia pale. Si kila mtu anafurahia wewe pale unajenga nyumba naye pale anashindwa kulipa kodi. Si kila mtu anafurahia kwako kunanuka nyama, kwake kunanuka mboga kila siku. Si kila mtu anafurahia kitu ambacho unanunua. Kuna watu ati baby shower unaonyesha watu tumbo, ati unaonyesha ati sasa nafurahia. Ni ngapi tunajua yao wasanii ambao wametoka pale, mtu anafuatilia mpaka anachukua mwanaume, anachukua video vile mke wake anaenda labor ward, lakini akifika pale mtoto anatoka bila mtoto. Maana si kila mtu anafurahia hiyo hatua, si kila mtu anafurahia hiyo. Ni safari, ni vita. Soma kitabu cha Ufunuo 12. Wakati ile mama anazaa, ni vita vingi vya kiroho zinafanyika pale. Mwanaume badala pale uende chumbani uombe, we pale unachukua tuna stream, unaambia guys, angalia guys, we are in ward, alafu unatoka pale bila mtoto. Maana si kila macho inakufurahia. Naye ni vitu ambavyo tunakosea. Unaweka watoto wako mitandaoni, watu wanasema oh, huyu mtoto ako hivi. Mtoto anaenda pale anaharibiwa, mtoto ashiki kitu darasani. Maana wewe ulifikiria unaonyesha watoto wako. Umeshinda Churchill na nini, ambaye aonyeshi familia yake na anabobea tu. Wewe kila mtu unaonyesha hii mahusiano, ikienda mwezi mmoja imekatika. Maana watu wanakosa ufahamu. Si kila mtu anayekufurahia, si kila mtu anakushabikia, si kila mtu anafurahia hatua yako. Unaonyesha watu vile unanunua shamba, hiyo shamba inakushinda kumaliza. Kuna wakati nilikuwa nanunua shamba mahali, nikakuwa pale, nilikuwa naalikwa sana kuzungumza, nikaenda mpaka nikaweka beacon, nikaanza kulipa mpaka hapo katikati, na nilikuwa kila saa natangaza ho nini nini katika mazungumzo yangu lazima niweke hiyo kama kuhimiza watu. Kumbe sijui ni nini nafanyika. Si kila mtu anafurahia. Hapo katikati mambo ilienda mrama mpaka nika default. Maana si kila mtu anafurahia maisha yako. Wewe unafurahia watu wanakupigia makofi, lakini si wote wanakupigia makofi. Kuna wengine wakutakii mema. Twende kwa maandiko. Kuna somo ambaye lazima tuiangazie. Nataka tu tuanzie kwa Yesu. Yesu mtoto mchanga sana, hajafanya hata miujiza hata moja. Nini nafanyika na Herode? Tukisoma Mathayo 2:7-8, Biblia inatueleza hapo Herode aliwaita faragani hao wataalamu wa nyota, akawauliza wakati hasa ile nyota ilipotokea. Kisha akawatuma Bethlehemu akisema, nendeni mkachunguze kwa makini habari za mtoto huyo, mkisha mpate nileteeni habari ili nami niende kumwabudu. Huyu ni Yesu amezaliwa. Wale wadadisi, wale wataalamu wa kusoma nyota. Unajua kanisani pia tuko na hao wachawi siku hizi. Unaenda kanisani badala kupokea Mungu, unaenda kusomewa nyota. Hawa ndio wale wachawi wakati wa Yesu, wamejikita ndani ya kanisa siku hizi, wanakuambia nyota. Sasa pia hapa kuna wale wataalamu walienda pale kuambia Herode, Iko mfalme amezaliwa Bethlehemu. Wakifikiria Herode atafurahia, wakifikiria ni habari njema kwa Herode. Naye Herode amejawa na wivu, anaona iko mfalme anazaliwa mahala pangu. Na cha kushangaza, huyu Herode si yule ambaye alikuwa wakati Yesu alikuwa anaaga. Ndio maana na saa zingine ni vyema sana mtu anapinga theolojia, lakini theolojia itakusaidia kujua mambo haya. Kuna Herode watatu kwa Biblia. Kuna ule Herode wa kwanza ambaye aliletwa na ule anaitwa Julius Caesar. Kuna Herode wa pili, huyu anaitwa Herode the Great, wakati wa kuzaliwa kwa Yesu, yule ambaye alitoa amri watoto angamie. Naye kuna ule Herode the Antipas ambaye alikuwa wakati Yesu anaaga. Sasa huyu ni Herod the Great. Akasema nendeni mfanye uchunguzi, mjue ni kijiji kipi, mjue asua ni wapi, hata mi niende nikamwabudu. Si ati aende amwabudu, ni mtu ambaye afurahii, anataka pale aende amwangamize. Na akatoa amri, ukisoma tu, akasema vijana wote waangamizwe. Ndio maana Yesu alitorokeshwa pamoja na baba yake na mama yake, maana Herode alienda pale badala kumwabudu, anaenda pale kumwangamiza, maana hakufurahia. Kuna watu wengi sana mnatuonyesha picha za watoto wenyu, si watu wote wanafurahia. Ndio maana unaona watoto wanakeuka. Umeonyesha kila kitu kwa familia yako, hakuna kitu umebana. Tunaona Herode akaita hawa wataalamu wa nyota faragani wafanye uchunguzi, wajue huyu mtoto amezaliwa wapi, ili aende amwabudu. Lakini si kumwabudu, anataka kumwangamiza. Na hii ndio fikira ya watu wengi. Mtu anajiuliza, mbona amefika vipi? Amefanya namna gani? Amepataje mtoto? Lazima nimwangamize. Unaona shida kwa watoto. Mtoto anakuwa vidonda, mtoto mashilingi. Unapata shida kwa watoto, maana ni wazazi waliruhusu. Umeonyesha kila kitu. Hata ukiangalia kwa video wanabana watoto, na hawa ni wapagano wako na hiyo ufahamu, lakini Mkristo anataka kutuonyesha oh, siku hizi mpaka kuna zile tumeona ati baby revealing party, ati ya kuonyesha huyu mtoto jinsia yake. Alafu unapata wale watu wanafanya mwezi mmoja, mwezi wa pili wameachana, maana walionyesha pia watu waovu. Unajua shetani ana uwezo wa kujua. Kimombo tunasema is not omniscient, haelewi mambo. Kwa hivyo wakati ambapo unafichua bayana, ndio anaingilia kati, anaingia ndani ya watu. Unajua shetani anafanya kazi kwa watu, kwa hivyo anaharibu hii ndoa. Tunaona watu wanafanya baby shower, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili wameachana, maana kuna roho iliingia pale. Unatuonyesha sisi hatukujui, unatuonyesha pale. Kwanza wasanii wa Kenya, unatuonyesha mambo yako yote. Baada ya muda mfupi unaanza kuombaomba. Kuna vitu zilifanyika, kuna mkono wa binadamu, kuna roho ya kuzimu ambayo ilifanya kazi, maana wewe uliruhusu kwa kujionyesha, mimi ndio huyu. Tunaona Herode anajifanya kwamba anaenda kuabudu Yesu, lakini madhumuni yake ni kuangamiza Yesu. Watu ngapi unaalika, unawapea kadi ya harusi, wanakuja pale, lakini baada ya pale hiyo ndoa anahakikisha hii ndoa isimami. Watu ngapi unawaalika? Ndio maana lazima uombe. Biblia inasema ukiomba kuna roho ya kukuwezesha kujua mambo. Utajua hii roho, utajua hata hiyo roho itatoka, haitataka kukaribia nawe, maana kuna mwangaza inamulika.
Si kila mtu anayekufurahia. Yesu mtoto ana dhambi, ana kasoro, ana mchango, bado ni mtoto mdogo. Herode anamsikilia wivu. Ingekuwa Herode angeshabiki aseme wow, kama kuna mtu ambaye si wa kawaida kwa mji wangu, hiyo ni plus, angefurahia sana, lakini yeye anahisi kinyongo. Angalia Daudi, kijana ambaye anaangamiza adui ya Israeli. Badala Sauli afurahie, Sauli anataka kumwangamiza, maana afurahii Daudi. Wamama wanaimba, wanasema Sauli ameua watu 1,000, Daudi ameua 10,000. Anajawa na hasira na hamaki, anataka kumdunga na mkuki. Kijana ambaye anamwimbia utunzi, wimbo mzuri, wimbo wa kumtuliza, ya kufukuza mapepo. Huyo ndio mtu Sauli anataka kumaliza, maana yeye ashabiki Daudi. Aoni hapa kuna kipawa cha kipekee, aoni kuna mtu ambaye roho wa Bwana iko juu yake, bado anataka amwangamize. Wakristo wapendwa, lazima tujue si kila kitu ya kuonyesha, si kila kitu cha kusema. Si lazima watu wajue mradi ambao unafanya. Kuna watu tunajua vitu ambao watafanya mpaka Disemba. Kuna watu tunajua mipango yao mpaka mwakani. Na pale utapata kuna disappointment. Maana umetuonyesha mimi nafanya hivi. Kuna wengine wametuonyesha mpaka vitanda vyao, wametuonyesha mpaka mambo yao ya ndani, mambo fiche. Kuna mambo ya faragani. Tunaona hata Herode anaita hao wataalamu wa nyota faragani. Kuna mambo ya faragani, kuna maneno ya faragani, lakini sisi tunasema mambo yote tu. Wana wa Israeli walipofika Kanani, walishambuliwa na taifa moja ambaye inaitwa Amaleki. Mfalme, rais wa juzi wa Israeli alikuwa anasema vita hii wale Hamas anawalinganisha na Amaleki. Walivamiwa mahali ambapo inaitwa, nilihubiri siku moja hapa, inaitwa Refidim, mahala pa kutulia, mahala ambapo wanatulia, wakashambuliwa. Kitabu cha Kutoka 17:8 mpaka 16 kuna hiyo story. Tunajifunza wale watu walikuwa wamefika watulie, walikuwa wamefika mahala ambapo waseme ni wakati wa kujivunia asali na maziwa, wakashambuliwa.
Nundu kila kindu kisawa.
Kuna watu badala wafurahie, wale watu wamepitia moto, badala wakaribishe, badala wawaeke wahisi salama, wale watu wanawafuruga. Na tukio hii ikajirudia mwaka wa 1947 wakati Israeli ilipata siku yao ya utawala, wakati walipata uhuru, mataifa saba ya Waarabu iliwavamia. Badala wafurahie wale watu wamepata uhuru, wanawavamia. Maana hizo makabila, hizo mataifa haikukuwa na furaha nao, walihisi vibaya, hawakushabiki kupata uhuru. Watu wanafaa waungane nawe washerekee, lakini unapata wanavamiwa. Hata familia, kuna watu hawakufurahii. Biblia inasema adui ya mtu ni watu wa nyumba yao. Maana kuna mtu afurahii hatua ambayo unapiga. Kuna mtu anakosa usingizi na mko kwa nyumba moja. Tunajua watu ambao wameuliwa na mandugu, tunajua watu ambao wameuliwa na madada, tunajua watu ambao wameua hata wazazi wao, maana hawafurahii. Kuna watu tuliona juzi nyanya pamoja na mjomba wanatoa macho ya mtoto Maana hawafurahii, hawafurahii. Badala waseme huyu mtoto, pengine huyu mtoto ndo atainua familia yetu. Tunajua baba ya Noa alisema huyu mtoto ndiye atainua familia yetu. Haujui huyo mtoto, badala umpende. Watoto wote wa familia yenyu inafaa unawaombea, unawapenda, maana pale kutakuwa pengine mtu mashuhuri, na kama we ni mtu ambaye ulimkosea utakuwa na ile aibu. Lakini kama we utakuwa ni shangazi ama mjomba mzuri, hautahisi vibaya. Tunajua yule ambaye alikuwa shangazi ya Uhuru, Beth Mugo, alisikia vizuri sana, maana ile uhusiano ilikuwa bora. Wakati ambapo unasikia vizuri, mtu yote wa familia yenyu akifanya vyema, inafaa umshabikie. Roho ya wivu, roho ya kinyongo ni ya shetani. Kuna kijana Daudi alisikia vibaya, ufalme iko kwao, lakini ukijana badala ashabikie baba yake, ajue kwamba utawala iko kwetu. Kijana amebanwa na wivu, kijana amebanwa na kinyongo, kijana anataka kupokonya baba yake ufalme akiwa bado hai. Unataka urithi baba yako kama ako hai? Haifanyiki na haiwezi kufanyika, italeta laana. Huyu kijana ambaye anaitwa Adonija alikuwa na ukatili. Ni kijana ambaye alijitawaza akasema, mi nimetosha kukua kama baba yangu, ni wakati ya kumchukua, kumpokonya ufalme. Daudi afurahii baba yake, badala aseme baba yangu ni mfalme, ajivunie. Nafurahia vile wale watoto wa ule mfalme wa Dubai ama wa Saudi Arab wanahisi vyema sana, baba yetu ni mfalme. Lakini kuna kijana aliona anaweza kukua mahala pa baba yake. Tumeona vijana ambao wanalala na mama wadogo wa baba yao. Unasema mimi mpaka anapiga anaongea kwa redio, niliona baba hizi kazi, baba alioa kamsichana karembo, sasa anatongoza baba yake, mama yake mdogo. Maana kijana afurahii baba yake. Na ni tabia ambayo ilianza na watoto wa Yakobo, ule ambaye alikuwa mkubwa anaitwa Ruben. Ruben aliona hakufurahia baba yake, akalala na mama yake. Na hizi ni vitu ambavyo tunasikia kwa redio. Unajiuliza dunia inaenda wapi? Ni kwa vile watu hawafurahii wazazi wao, hawafurahii familia zao, hawafurahii mwenzao akipiga hatua. Ni baba yako, naye ni laana, ni laana kubwa sana. Na wewe ndio maana huyu kijana aliona anaweza kuingia mahali babake ameingia, na ilimfanya akapoteza nafasi kubwa sana. Unajua historia wana wa Israeli, kifungua mimba firstborn walikuwa wanapewa urithi mara mbili, double portion. Lakini huyu kijana alikosa urithi double portion, maana alinajisi kitanda cha baba yake, hakumshabikia baba yake, hakupenda baba yake, hakufurahia baba yake, aliona hata yeye anatosha. Tunajua ufalme nyingi, hata nchi ya Qatar, ule mfalme ambaye alitoka alikuwa alipokonya baba yake ufalme, na akaambia baba yake, ukirudi katika hii taifa na kuangamiza. Badala ufurahie baba yako kwa utawala, na akiaga we unaingia pale, unaingia kabla wakati wako. Kuna somo nilikuwa, kila kitu kiko na wakati wake. Usilazimishe umaarufu. Watu wengi wanalazimisha umaarufu maana wana kinyongo, hawashabiki watu wengine, wanajiona bora kuwaliko. Ndio maana tuko na tatizo. Hata Oman, kuna wakati mfalme alipokonya baba yake ufalme, maana yeye ashabiki baba yake. Unaweza kuwa uko na kimo lakini bado hujazidi baba yako.
Unaweza kuwa mrefu, unaweza kuwa umesoma, lakini bado hauwezi kumpiku baba yako. Ndio maana Biblia inasema heshimu baba na mama. Kuna kijana ambaye alimpa baba yake shida sana, alinyima baba yake usingizi sana. Baba anamwambia, kijana wangu, usioe binti kutoka kabila fulani. Yeye akasema ye ni mjanja, ye ni bazuu, ye ni bazenga, ye ni janjes. Baba yake atoshi mboga. Akasema atapeleka baba yake na mtaratara. Akaenda pale, akaona kamsichana karembo, kamsichana yelo yelo, akasema baba yangu ajui, baba yangu ametupa mbao. Akaoa hao wanawake. Nao watoto waliletea baba yao shida sana, maana walienda kinyume na baba yao, hawakuheshimu baba yao, hawakuheshimu hekima ya baba yao. Kuna kitu baba yako anajua yenye hujui. Baba yako akikuambia usiende hivi, wacha kuenda kinyume naye, maana ya masomo yako ataona unaweza. Ndio maana unapata vijana wako na masomo lakini hawana kazi, maana walienda kinyume na baba yao. Yule mtu ambaye heshimu baba yake na mama yake, Biblia inasema afadhali atupwe kwa shimo, maana huyu ni mtu ashabikii baba yake. Na hii ndio ilikuwa roho ya Adonija. Anafikiria ni mjanja kuliko baba yake, anaona yeye ako na akili kuliko baba yake, yeye anaweza kufanya bora kuliko baba yake, yeye anaweza kufanya. Hata kuna vijana wanapanga na njama na watu waue baba zao, maana anaona yeye anaweza kuongoza familia kuliko baba yake, yeye ako na hekima kuliko baba yake. Shabikia wazazi wako. Ukishabikia wazazi wako unapata baraka. Angalia Sulemani, amependa baba yake, ana hiyo njama ya kuenda pale na kugeuka na kumpiku na kumnyang'anya utawala. Ananyenyekea na ufalme inakuja kwake bila migogoro. Shabikia watu wako, shabikia wazee wako. Sulemani ilikuja tu, maana yeye alishabikia baba yake, alijivunia baba yake. Ndio maana unapata pale baba yake anampea wasia, baba yake anampa maneno ya kumuinua, maneno ya kumfanya abobee katika kila nyanja, kila tasnia, iwe biashara, iwe uongozi, kila kitu alifanya vyema. Maana kuna mashauri alipata, maana ni kijana alimshabikia baba yake. Lakini Adonija alikufa kifo cha aibu, maana yeye hakumshabikia baba yake. Angalia Esau. Esau anatuhangaisha mpaka leo. Kizazi cha Esau kinatuhangaisha mpaka leo, maana ni kijana hakumshabikia baba yake, hakuheshimu baba yake, hakupenda wazazi wake, akaenda kinyume nao. Ndio maana tunapata hii tatizo. Kuna hata ukiangalia, kuna wakati nilikuwa nauliza wale wachungaji, unajua makanisa ziko na kitu inaitwa cover. Hata ukiangalia kanisa kidogo iko mahali zimeungana na kanisa kubwa, jina tajika kwenye vyeti, usajili ukienda zimeungana pale, inaitwa cover. Lakini unajiuliza, mbona ule askofu ambaye aliweka huyu mtu wakfu anaruhusu hizi vitendo zifanyike na asemi neno? Nikagundua mahali ama askofu wakuu wanashabikia wale wadogo ambao wanainuka wafanye makosa wapotee, ili wazidi bado kuwa pale, ili wazidi bado kushauriwa. Anaona mtu anatoka vizuri, lakini anaenda mahali, badala mkanye amwambie umepita hapa, ifanywe hivyo. Yeye anaangalia tu mtu anafanya vituko, kanisa inachekelewa, Inakuwa ni mbaya. Ni kwa vile ashabikia aka kijana, amlei, amkuzi vile Paulo alimkuza Timotheo. Anafurahia akifanya makosa. Hizi vituko tunaona kanisani, maaskofu wamenyamaza, maana wanafurahia vijana wakifanya makosa. Mtu ambaye uliekelea mkono. Paulo anaenda pale anamkashifu Petero. Mara ngapi tumeona maaskofu wakikashifu hizi vitendo ambao tunaona hapa? Wananyamaza kimya na wako chini ya kava yake. Juu unataka aupotee, unataka afanye makosa, haribu wito wake upotee. Na ilifanyika kitabu cha Wafalme, kulikuwa yule ambaye alikuwa nabii ambaye alitumika kitambo. Kuna nabii chipukizi akakuja na neno la Bwana. Huyu nabii wa kale akampotosha ili huyu kijana apotee. Hii ndio kitu inaendelea wakati huu. Mtu ataleta desturi na mila ama doctrine, mafunzo potovu, na umenyamaza tu, na ulikuwa mwalimu wake, ulimwekelea mkono, anajitanishwa nawe, huduma yako inaunganishwa na yake, na umenyamaza tu, maana unafurahia akienda apotee. Shabikia watu, shabikia watu, itakuwa vizuri sana. Unajua, mojawapo ya miujiza kuu ni miujiza ya Lazaro. Ni miujiza ya Lazaro. Hiyo kuna miujiza saba inaitwa miujiza ya kimesia. Seven Messiah Miracle. Hakuna binadamu amewahi kufanya na hakuna binadamu atafanya. Ni miujiza saba Yesu peke yake ndiye alifanya. Mojawapo ni ya Lazaro, kufufua mtu ambaye ananuka. Au wengine wanafufuaga watu ambao bado damu ni moto. Au wengine wanafufua mtu dakika kidogo. Hata wengine bado hajatambuliwa amefufuliwa. Lakini unapata mtu anapiga kifua, nimefufua. Anaulizwa wapi report? Daktari mgani alithibitisha huyu mtu amekufa? Wapi death certificate? Mahali ambapo hata hawajakanyaga. Unashindwa hii miujiza ilifanyika wapi? Mpaka hata saa zingine mnashangaza watu ati amefufua, unamuuliza umeweka kanyaga mahali fulani, ajui, hata ajui iko wapi, hata ajui mtu fulani. Miujiza haifanyiki hivyo. Miujiza haifanyiki ni kihybrid. Miujiza ya Bwana inafanyika na mpangilio wa Bwana. Tunaongelea Lazaro. Huyu Lazaro alikufa akaanza kunuka, kulikuwa mvundo kali sana. Baada ya siku 4 Yesu akatokea. Binti zake walikuwa karibu. Unajua Yesu alikuwa na Yesu ni 100% mtu na 100% Mungu. Kwa hivyo wakati Yesu alitembelea familia ya Mary na Magdalene, Mary na Martha, dadake Lazaro, alienda pale. Ni mtu ambaye alikuwa anawatembelea sana, walikuwa na urafiki. Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu. Mpaka hata dada zake akamwambia, ungekuwa hapa rafiki yako ndugu yetu angekufa. Yesu akamfufua. Lakini kuna watu walihisi kinyongo. Kuna watu walikasirika sana. Kuna watu walikosa usingizi. Badala wafurahie kuna mtu ambaye amefufuka. Na najua familia ya Lazaro haikuwa familia ambaye ni maskini. Kwa hivyo pia kiuchumi walikuwa wanafanya mchango katika hiyo taifa. Hawakuwa watu maskini. Badala huyu afurahie, badala afurahie Lazaro amefufuliwa, kuna watu walihisi kinyongo, hawakushabikia waseme huyu jamaa amefufuliwa, kuna mtu amefufuliwa, kuna mchango wake tutaona. Kuna watu walikosa usingizi, na hii ndio kitu watu wako nao saa hii.
Wakati unalia, kuna watu wanafurahia. Wakati unateseka, kuna watu wana... Unajua, tukiangalia zile siri ambayo mabloggers wanapata, mara nyingi zinatoka kwa wandani wa watu. Unaambia mtu kitu, unamwambia yenyewe mimi naugua ugonjwa fulani, moja kwa moja amepitisha pale, ameambia blogger. Maana yeye akuhurumii, yeye anafurahia masaibu yako. Unaambia mtu unajua nini, hii nyumba yangu inaenda auction, ametafuta wanahabari, anawaambia unajua nini, ule mtu amefilisika. Hiyo ndio tabia ya binadamu, hawakushabiki, wanafurahia mateso yako, wanafurahia wakati ambapo umekufa, wakati unalia, wakati umevutwa kazi, ndio wanasambaza vizuri. Ho, alikuwa anajifanya. Ho, alikuwa anatutolea lock. Ho, alikuwa anachafua meza. Ho, alikuwa anajifanya ndio mlevi. Yeye ndiye alikuwa anajua kubadilisha wanawake. Hawakushabiki, wanafurahia wakati uko pale. Ukivutwa kazi, hata mara nyingi sana watu wengi wanalia. Ho, ile wakati nilikuwa waziri, simu yangu ilikuwa inalia kila wakati. Wakati huu sina kazi, hakuna mtu ananipigia simu. Ni kwa vile wale watu hawakukushabikia, wale watu walikutumia. Lakini ukiwa na watu wanaokupenda, watu wanaokufikiria, wakati ambapo kazi imeisha wanakufikiria. Tuko na machokora wengi sana, maana kuna watu nao wazazi wao walikuwa na marafiki, unapata wengi wao ni mayatima. Hakuna mtu ambaye alishabikia baba zao, ilikuwa ni watu ambao wanawatumia. Oh, anatoleaga lock. Watoto akifa pale kwa mazishi wanaongea maneno matamu, wale watoto tuwashughulikia, lakini unapata baada ya hapo kila mtu anaenda zake, hakuna mtu anayekushabikia. Ni vyema sana, ni vyema sana uangalie Lazaro alifufuliwa na Yesu. Ilikuwa ni kitu ambacho kinavutia ulimwengu. Naye wale Wayahudi walihisi kinyongo. Wayahudi walihisi vibaya sana. Wayahudi walikasirika sana. Ama kuhani, makuhani ndio wangefurahia sana, lakini wale ndio wanahisi vibaya sana, wale ndio wanakasirika sana, Wayahudi ndio wanakosa usingizi sana. Tusome kitabu cha Yohana 12 pale 9. Angalia vile wale watu wanahisi. Wale watu wamekasirika sana. Biblia inasema 12:9, Wayahudi wengi walisikia kwamba Yesu alikuwa Bethania. Wayahudi wengi, maana sifa ya Yesu ilikuwa inajitangaza, si wewe ndio unabeba vipaza sauti nitakuwa pale pale, ni watu walikuwa wanamtafuta. Nimeona mitaani hakuna utulivu, maana unaona kuna kipaza sauti kimepita, ingine imepita, kelele tupu. Lakini ya Yesu matendo ilikuwa inazungumza, watu wakasikia Yesu ako Bethania. Wayahudi wengi walisikia kwamba Yesu alikuwa Bethania. Kuna wengine wanalipa hata watu wahudhurie mikutano zao, lakini kwa Yesu watu walikuwa wanakuja, watu wanajifadhili wakuje. Basi wakafika huko si tu kwa ajili ya kumwona Yesu, ili pia wapate kumwona Lazaro ambaye Yesu alimfufua kutoka kwa wafu. Kwa hivyo hao watu walikuwa wanataka wajionee ana kwa ana, macho kwa macho, Lazaro amefufuka. Huyu ni Bwana mgani ambaye anafufua mtu baada ya siku 4? Kwa hivyo wakaenda pale, umati kafurika, wanatafuta Yesu. Siku hizi si ndio tunatafuta watu, lakini neno la Bwana, wakati tunalilia Bwana, Ni watu watatafuta. Nashukuru Mungu, nilikuwa nasikia kabla nikuje, nilikuwa nafuatilia mafunzo ya Pastor Ng'ang'a. Akasema yeye ni maombi tu, kila mwezi anaomba, na akiomba Mungu anamletea watu. Kanisa lake aliko karibu na duka, kanisa lake aliko karibu na manyumba, kanisa lake alina soko, lakini inafurika. Maana Bwana anavutia watu wakati ambapo unaomba. Wakati unaomba, tuache sarakasi. Embarambamba ataleta watu, lakini wale watu wanakuja kuona Embarambamba, hawakuji kuona Yesu. Utaenda pale ulete Justina, hawakuji kukutana na Yesu, wanakuja kuona Justina. Lakini wakati unakuja kuomba, unachukua muda wako kuomba, watu watakuja kutana na Yesu, maana ni Yesu atawavutia, si Embarambamba atawavutia. Unajua Embarambamba anatoa vibao ambavyo vina utukufu, lakini anatafutwa kila mahali, maana anajua nikileta Embarambamba kanisani mwangu watu watafurika. Watu wanakuja kuona Embarambamba, watu hawakuji kukutana na Yesu. Lakini wakati unaita mbingu, mbingu inaleta watu kwa hiyo mkusanyiko. Yesu ila pia wapate kumwona Lazaro ambaye Yesu alimfufua kutoka kwa wafu. 10. Makuhani ni wakuu, makuhani wakuu, makuhani wakuu, high priest, watu ambao wanaeka Torah, mafunzo ya Bwana, waliamua pia kumuua Lazaro. Maana kwa sababu ya Lazaro Wayahudi wengi waliwaasi viongozi wao wakamwamini Yesu. Kwa hivyo hao watu walikuwa wanaona Lazaro kama kikwazo. Hawakuona Lazaro kama ni miujiza. Hawakuona Lazaro kama ni kazi ya Bwana. Hawakuona Lazaro kama ni nguvu za Mungu. Waliona ni kikwazo. Ndio maana wakataka kumwangamiza. Maana sasa watu walikuwa wanafuata Yesu na wanaasi mafunzo yao potovu. Maana ile ilikuwa kuweka watu kwa jela. Yesu anakuweka huru. Mafunzo yao ilikuwa ni kukufanya, kukufinyilia. Yesu anakuweka huru. Ndio maana watu walipenda Yesu. Yesu hahukumu watu. Yesu anafundisha upendo. Yesu anafundisha ufalme wa Mungu. Yesu anafundisha utukufu wa Bwana. Wayahudi wanafundisha sheria. Sheria kukugandamiza, kukutoa katika uwepo wa Bwana, kukufanya ukuwe kwenye mateka. Watu wakaasi viongozi wao, wakaona the soft target ni Lazaro. Tumeona watu wengi sana, watoto wanapotea, mtu anaiba watoto wa wenyewe, maana anahisi hawezi kufikia wazazi. The soft target ni watoto. Unaenda pale atibaka sherehe za watoto, unaleta watu, unaleta mitandao, unaleta vyombo vya habari kwa sherehe ya watoto, watu washabiki. Baada ya hapo, unaona mtoto anageuka, mtoto anakuwa kitu kingine. Maana shetani afurahii, shetani afurahii. Lazaro amefufuka, lakini pale makuhani wakuu wanaumia sana. Kuna watu wafurahii ukiendelea. Kuna watu wafurahii unatoka kazi asubuhi unarudi jioni. Kuna wakati nilikuwa na biashara ya nafaka, sikuwa najua kuna majirani walikuwa wanahisi kinyongo. Ile siku tulifunga walifurahia sana, wakaanza kusema oh, walikuwa wanajifanya tu wanaenda kazi, wanaenda pale, sasa ni nini? Ikakuwa sasa wewe kila siku unapita pale unawasalimia, unaingia kwako, lakini kuna watu wanakosa amani, maana wale watu hawakushabikii. Nao ndio watu wamejaa duniani, watu ambao hawakushabikii. Lazaro amefufuliwa, Makuhani wakuu wanapanga njama wamuue tena. Kuna watu wanataka uende chini. Kuna mtu umepata kazi, analipana mpaka ufutwe kazi, anasingizia, anaambia mkubwa, unaona ule jamaa tunamlipa mshahara hii, lakini ndani ya nyumba yake hakuna runinga kubwa, lazima kuwe ni mwizi. Ni mtu ambaye akushabiki, badala akaribie akukaribia akuulize unafanya namna gani. Pengine ni chama, pengine ni zawadi, pengine umepewa na rafiki ame upgrade. Sasa ule mtu badala, na hii ndio kitu ambayo inaumiza Afrika. Ni muhimu tushabikiane, tuache vinyongo. Ukiona mwenzako anaendelea, kuwa karibu na yeye umuulize. Unaona mtu biashara nyingi watu wanaanzisha, si ati wanaanzisha kwa ajili ya manufaa yao, si ati watu wanaanzisha maana wamependa kazi. Wengine wanaanzisha kwa ajili ya kuwa na kinyongo. Anaona mwenzake ameanzisha biashara, hata yeye anaenda pale pale anaanzisha ile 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 ndiye anaanzisha. Unajiuliza, kwani hana ubunifu? Tunafikiria vitu sawa. Ni kwa vile anahisi mwenzake atanipita, atanipita namna gani? Atanipita namna gani? Ukiona watu wanafanya bidii, si kila mtu anafanya bidii juu anapenda bidii. Ni kwa vile wengine wako na wivu, hawataki kupitwa. Kila mtu ako na mkondo wake, kila mtu ako na hatua yake, kila mtu ako na historia yake. Kwa hivyo wakati ambapo unabishana na mimi, hujui nguvu yangu, haujui mipango yangu, haujui vile vitu ambavyo nafanya mambo, unajiweka na mimi ati unaanzisha biashara. Ndio maana wanaharibu soko. Maana kuna kitu inaitwa economy of scale, demand and supply. Supply ikikuwa nyingi, demand inashuka, na hapo ndio watu wanaharibu soko. Maana unapata huyu ameanzisha matunda, pia mimi nataka kuanzisha matunda. Huyu ameanzisha, kuna mtu alikuwa ananiambia biashara ile ya kuuza maini, kuchoma maini, hiyo ndio biashara, maana huyu jamaa anajenga pesa sana. Nikamuuliza, wewe hakuna kitu unafikiria? Huyu jamaa alifikiria hii, wewe angalia demand. Wakati mtakuwa mmefungua, na nikaona kuna mtu amefungua hapo kando yake, nini nafanyika? Mabishano, badala tushabikiane. Wewe ukileta hii, mi naleta hii, tunapata soko inazidi kuwa tu pale pale, lakini soko inachafuka, maana watu wengi wanafanya the same. Angalia biashara ya Mpesa, kila mtu alianzisha mpaka inakosa faida, lazima uongeze na biashara ingine. Lakini zile miaka za zama ungefanya tu Mpesa, ingekulipia nyumba na ulipe mfanyikazi na upate faida. Lakini watu maana wako na wivu, hawashabikiani, hawatakiani mema, kila mtu anafungua tu pale. Angalia biashara muguka, kila kijana anafikiria kufungua, mpaka ziko nyingi, mpaka zingine zinabaki zimeharibika, maana watu wanafikiria sawa, watu wanaongozwa na wivu, watu wako na akili ya mabishano. Hakuna mtu anafikiria fikra tofauti, ati hii ndio ina faida, hii ndio ina faida. Kwa nini huyu alifanya? Haujui kuna mbinu tofauti, kuna kipawa, uwezo haiko sawa. Unaangalia kwanza, kuna personality, kuna biashara, unaangalia huyu. Kuna mama alikuwa ameanzisha duka mahali, unaangalia kwanza, ongei na watu, amenuna mchana yote, hajauza kitu. Unajiuliza huyu alianzisha kwa nini? Ni kwa vile aliona mwenzake alifungua duka mahali ikafanya vyema, lakini personality yake si hiyo. Lazima pia uangalie personality yako. Kuna biashara unaweza kufanya, wewe ni mtu ambaye si talkative, Hiyo biashara itaumia. Naye kuna mtu hapendi kukaa na watu, pia yeye kuna biashara yake, biashara ile ambayo haina face to face interaction, atafanya vizuri sana. Yule mtu tu ako kwa biashara yake pale, anaweza kufanya vizuri sana, maana hapendi kuongea na watu. Unapata ule mtu ukimweka pale jikoni nyuma, mahali mchana wote tu anabadilisha chapati na mandazi, ule mtu anafanya vizuri, maana hiyo ni personality yake. Tusome maandiko ujue kwa nini watu wanafanya kazi. Ni maana wako na wivu, hawashabiki wenzao, ndio maana wanafanya bidii. Amenunua gari, hata mimi nataka ninunue gari. Kuna jamaa aliona mwenzake, vijana wa kanisa, vijana wazuri sana, mmoja amenunua gari, huyu mwingine akasema, na pia shida ni anaambia watu wengi, huyu hawezi kunishinda, hata akanunua gari. Ajui gari ya huyu ni gari ilikuwa mzuri, akanunua gari inafanana kama ile, lakini ajui huyu jamaa aliekeza wakati gani, huyu jamaa alifanya namna gani, yeye akanunua gari. Huyu mwingine akatafuta gari kama hiyo hiyo, lakini wakati unakwambia hiyo gari iko kwa mawe, huyo jamaa alijua mechanic zote, garage zote za Nairobi, maana alifuata. Badala shabikio mwenzake amenunua gari, ambie Bwana asanti kwa kumbariki. Ye ile kinyongo inamfanya ananunua gari ambaye inamletea shida, ambaye inakuwa kwa mawe kila siku, ambaye inakuwa ni hasara. Huyu mwenzake mambo yake ilienda mzuri, akaenda akanunua gari, akanunua ingine, akanunua shamba, akajenga. Ikakuwa sasa hiyo mashindano imeishia hapo, maana kila mtu ako na mpito wake. Tuangalie kitabu cha Mhubiri 4:4. Mhubiri anasema, I have learned why people work so hard to succeed. Nimejua, nimegundua mbona watu wanafanya bidii sana wafaulu. Amegundua kuna mbona watu wanaamka asubuhi, mbona mtu anajinyima usingizi, kwa nini? It is because they envy their neighbors, but it is useless. It's like chasing the wind. Kwa vile wanasikilia jirani wao wivu, ndio maana ati amenunua TV unakosa usingizi. Hata afadhali uibe ili ununue TV. Watu wanafanya bidii kwa ajili ya wivu ambao wako nayo na majirani zao. Badala washabikie majirani zao. Wewe umenunua TV, Bwana asifiwe, Bwana ametenda. Kama Mungu amekufanyia, hata mimi najua atanifanyia kwa wakati wake. Mungu anafanya kwa majira na wakati wake. Wewe zidi kuomba Bwana. Juu mwenzako kuna jamaa, na hata si jamaa, viongozi kadhaa, unapata ule msichana alikuwa pale amesimamia harusi, hii ndoa inavunjika, anaolewa na huyo mwanamume. Ni unajifundisha pale, huyu ni binti ya kushabikia huyu, alinyemelea mate huyu mme wa huyu ama mke wa huyu. Ni vitu zafanyika. Unaona ati unakutana nao ati huyu ndio bibi yangu, unamuuliza na ule mwenye mfanya harusi, anakuambia ule tuliachana. Ukitazama akili kikuja, unasema huyu msichana nimewahi kumuona mahali, anakuambia si alikuwa amesimamia harusi yangu. Unajijazia tu, kuna kawivu pale. Hakupenda, maana atakutongoza aje na wewe ulisimamia harusi yake? Ni kwa vile ulisikia wivu, unataka kuhisi vile anasikia. Watu wanashabikia, badala washabikie wenye ndoa. Mtu anataka aingie pale na pale anakuwa na kilio, maana ushabikii wenzako. Shabikia akinunua, shukuru Mungu akinunua gari. Nafurahia nilisoma mahali ule mcheshi anaitwa Butita anaona mwenzake amenunua gari, anasema thank God, congratulations. Wakati huu nikitaka kulipa mahari sitakuwa na kazi ya kukodesha magari, maana watu wako wakibarikiwa na magari inakuwa rahisi sana.
Lakini ukiwa na kinyongo, unakosa usingizi, unaanza kuwasema, unaanza kukuwa na wivu, unaharibu hata uhusiano. Alisema, nafurahia sana, nunueni magari za kifahari, niko karibu kulipa mahari, itakuwa rahisi. Na hiyo ilinifanyikia wakati wa harusi. Nilikuwa na magari ya kifahari, jua marafiki wangu walikuja magari ya kifahari, wameweka mafuta, kazi ilikuwa rahisi, hata nikilipa mahari. Maana ukiwa na marafiki wakibarikiwa, mambo inakuwa mazuri. Mkikaa wote kwa mawe na hata saidia mwingine. Lakini huyu akibarikiwa, unaambia Bwana asanti. Wale ambao wako ugaibuni, saa zingine anakukumbuka, unaambia Bwana asanti, bariki kazi yake, muonekanie, unamuombea. Sio unaanza kusikia wivu, unamwambia Bwana asanti. Wale wako ugaibuni asanti, nchi za Waarabu asanti, Marekani asanti, Uingereza asanti. Unashukuru Bwana. Usiwe na wivu. Usiwe na wivu. Na hii ni kitu ambacho nashukuru Mungu sana. Mimi natembea na siri ya watu wengi sana. Maana watu niamini na siri zao. Maana mimi ndashabikia. Hata hizi siri yake nimetoa nje. Hata watu, mtu anaenda ng'ambo ananiambia hii wiki naenda ng'ambo, hata sikia na mtu. Na akifika pale ananiambia niko pale, uko wapi? Uko sawa. Lakini ukiwa mtu uko na wivu, hakuna mtu. Watu wanaenda nje wanarudi wananitafuta. Wananiambia oh, kulikuwa hivi, wananipea story. Maana najua huyu nikimwambia hizi story atasikia vizuri, atani encourage, ataniambia nafasi gani ziko pale, nini ya kuangalia pale. Ukienda hiyo nchi nifanyike vipi? Hata hizi video ambao zingine natuma wananiambia wanazipokea, na nashukuru Mungu sana. Maana hakuna wivu. Wivu ni kitu kibaya sana. Yaani unaamka asubuhi, si ubarikiwe, si uamke asubuhi inue familia yako, unamfanya bidii ili ushindane na jirani yako. Biblia inasema ni kufuata upepo. Unafanya bidii asubuhi, si ati upige hatua, si ununue mashamba. Ni kwa vile unataka tu ushindane na huyu jamaa. Unashindana na huyu jamaa na mko mtaa moja. Usishindane na mtu wako Runda. Usiseme mimi nataka nifikie ule jamaa ambaye yako pale mahali kama Kilimani. Unabishana na ule mtu ambaye bado mnahangaika na yeye. Unabishana na ule mtu ambaye mko kwa the same status. Watu wanafanya bidii washindane na wenzao. Mhubiri amegundua hii, naye ni ukweli mtupu. Watu wanaishi kwa madeni, madeni zinawabana, maana wanataka kuishi kama wenzao, hawataki wapitwe. Unachukua mkopo mkubwa, mambo yako inachukuliwa mnada, maana wewe unataka ushindane na mtu, haujui nguvu yake, haujui uwezo wake, unang'ang'ana tu. Ati yo amepeleka watoto wake kwa shule ya bweni, hata we sasa unang'ang'ana, unafanya si ati ulikuwa umepanga, lakini huyu jamaa sikushinde. Watoto wako wanasoma wapi? Wangu wasome wapi? Sasa unaenda pale unakuwa na madeni, mtoto wako anafukuzwa kila siku, anakosa kusoma, akili jatulia, maana unataka ubishane na hawa. Kufuata upepo. Tuache kufuata upepo wa Kristo, na Mungu atatusaidia sana. Kukosa kushabikia mwenzako itakufanya ukuwe muuaji hata kama uko tayari. Kuna watu wamejipata wanaua, maana wanataka, inaitwa elimination, anataka kutoe kwa biashara. Badala afikirie mbinu, ubunifu, yeye anafikiria tu wacha nimuangamize. Anapanga njama, mtu anapigwa panga, ama wengine hata wanapigwa risasi, ama wengine wanapanga tu vile wafanye mtu akuwe wazimu. Ashabiki mwenzake. Utakuwa muuaji. Utakuwa muuaji ukiendelea kuwa na wivu na kinyongo. Shabikia watu. Kaini hakupanga kuua Abeli, lakini alikosa kumshabikia, akamchukia, akamuua. Ndugu ya Yosefu Walikosa kushabikia Yosefu kwa ile Mungu aliachilia neema akampa kipawa. Wale walimchukia sana, wakataa kumuua. Kwa hivyo ukiwa mtu ambaye ushabiki mwenzako, utajipata unaua, utajipata unaenda kwa mganga na picha ya mwenzako unasema huyu angamiza, amenipita, tulikuwa juzi youth, yameolewa, mimi sijaolewa. Unaenda pale kwa mganga uharibu hiyo ndoa, wakati una hiyo roho mchafu. Kwa hivyo leo ningependa nikuhimize, wacha roho chafu, wacha wivu, shabikia watu, sherekea watu, furahia mafanikio ya watu na Bwana atakuinua. Furahia. Mtu akikuambia kitu amefanya, ambia Bwana asanti kwa kubariki mwenzangu, maana hiyo ni shida imekuondokea. Akipata kazi hata kuomba, akiwa amebarikiwa itakuwa faida kwa familia yenu. Akikuwa amebarikiwa kwa mji yako, utakuwa salama, maana hata ile usalama inakuwa nzuri, maana pale watu wamebarikiwa. Mitaa watu wakibarikiwa wanakuwa mbali. Tufurahie. Kenya tumekosa kushabikiana. Ndio maana unapata mtu anaenda ughaibuni miaka 10. Zile story ambayo anasikia mtaani, hata anasema hakuna haja. Kuna mtu najua ambaye ni shupavu. Kuna siku aliniambia, mimi watu hata kupatia mtoto switi katika mtaa yetu hakuna mtu anataka. Maana kuna zile stories zilisambazwa. Hey, huyu jamaa alienda ng'ambo. Kwa hivyo huyu jamaa kajipata tieni Illuminati. So watu wanamuogopa. Badala msherekee, kuna ndugu yetu ameenda ng'ambo. Yeye anakuja, badala ukuwe karibu na yeye, umuulize ng'ambo kuna nafasi gani. Wewe pale unaweka watoto fitina. Ule mtu amekuwa Illuminati. Illuminati ni nini? Illuminati inasambazwa na watu ambao hawashabiki wenzao. Kama ushabiki wenzako ndio utakuwa mtu ambaye anatangaza ule amekuwa Illuminati, ule amekuwa devil worshipper. Kuna hata makanisa, badala uulize kanisa nguvu yao iko wapi, unaanza kusema ile kanisa wanaabudu shetani. Maana we kila mwaka miaka nenda rudi uko kwa mabati. Ile kanisa inaendelea. Unapata mchungaji anaambia washirika wake usijaribu kwenda kile kanisa, maana unaongozwa na roho ya wivu. Shabikia watu, furahia watu, penda watu, ndio uone ukuu wa Bwana. Penda watu. Ya mwisho, mtu amekuwa kipofu miaka mingi, mtu amekuwa haoni mwangaza, amekuwa katika maisha ya giza. Huyu mtu ameweza kuona. Badala ya watu wafurahie, kuna watu walihisi vibaya sana. Kuna watu walikosa usingizi sana. Kuna watu waliumia sana. Huyu jamaa alikuwa kipofu tangu azaliwe. Hajawahi kujua mavazi yake ni rangi gani. Hajawahi kuona maua. Hajaona kitu chochote. Maisha yake imekuwa giza tangu azaliwe. Soma kitabu cha Yohana 9, Biblia inasema Yesu alipokuwa akipita alimuona mtu mmoja kipofu tangu azaliwe. Sura ya 2. Basi wanafunzi wakamuuliza, Mwalimu, ni nani aliyetenda dhambi, mtu huyu ama wazazi wake, hata akazaliwa kipofu? Yesu akajibu, jambo hili alikutukia kwa sababu ya dhambi zake yeye, wala dhambi za wazazi wake, ila alizaliwa kipofu ili nguvu ya Mungu ionekane ikifanya kazi ndani yake. Kukiwa bado mchana, yatupasa kuendelea kufanya kazi, za yule aliyenituma. Maana usiku unakuja ambapo mtu hawezi kufanya kazi. Wakati ningali ulimwenguni, mimi ni mwanga wa ulimwengu. Baada ya kusema haya, akatema mate chini, akafanyiza tope, akampaka yule kipofu machoni, akamwambia, nenda ukanawe katika bwawa la Siloamu. Hapo huyo kipofu akaenda akanawa, kisha akarudi akiwa anaona. Kwa hivyo huyu jamaa alikuwa maisha ya giza tororo ama giza totoro, aoni lolote tangu azaliwe. Mwanaume amekuwa mkubwa, maisha ya kipofu ina upungufu nyingi sana, umedhibitiwa sana. Kuna mahali hauwezi kuenda, kuna vitu hauwezi kufanya, yaani unakuwa ni mzigo, lazima uelekezwe. Yesu akamponya. Yeye akamponya Yesu. Lakini kuna watu walihisi vibaya sana, wanaitwa Mafarisayo. Wale wa Lazaro walikuwa makuhani wakuu, hawa ni Wafarisayo. Wafarisayo ni watu ambao walikuwa wanahifadhi Torah, sheria za Musa. Walisikia vibaya sana. Na unajua Farisayo wale ndio walisimamia sinagogi. Wakaenda pale, wakaenda wakafanya uchunguzi kuhusu hiyo, yaani mtu ameshapona, uchunguzi gani unafanya? Uangalie ametumia nguvu gani? Ukweli alikuwa kipofu. Kuna watu wanafanya uchunguzi. Alipata kazi, alilala na mkubwa, tunafanya uchunguzi. Oh, alipata kazi, aliongana. Kuna watu badala ya kushabikia wanafanya uchunguzi. Oh, amenunua shamba, kuna biashara ambaye alifanya ambaye haistahili. Yaani wanafanya uchunguzi, alifikiaje hapa? Ka uchunguzi lazima wafanye, waulize watu wawili watatu, alifanya namna gani? Amenunua hii nyumba, amenunua hii gari, ametoa wapi pesa? Ka uchunguzi tu, roho ya kishetani. Badala ushabikie, unapoteza muda wako kufanya uchunguzi, alifanya namna gani? Pia Mafarisayo walianza uchunguzi ya uponyaji. Yesu alimponya aje? Wanaenda mpaka kwa mama yake. Ukweli huyu mtoto ulimzaa kama ni kipofu? Ukweli huyu kijana alienda katika interview? Yaani ka uchunguzi tu, maendeleo kidogo, ka uchunguzi kanakaa. Alifanya aje? Alifanya aje? Tunataka tujue. Aliongana? Alitumia pesa? Kuna mtu anajua ako na babake mahali, ako na mtu anajua mahali. Ka uchunguzi tu, ana trend aje? Hii wimbo yake, hii kibao chake kinachezwa aje kwa redio? Alivulia radio presenters mavazi? Ka uchunguzi tu. Pia Mafarisayo walianza uchunguzi, wanaenda mpaka kwa mama yake, tuambie ukweli. Wanaenda mpaka kwa kijana, tuambie ukweli, ulikuwa kipofu? Roho ya wivu, badala washabikie huyu jamaa naona, afadhali tunaweza kumtumia, afadhali si kikwazo, ataleta mchango katika jamii. Watu wa kanisa ndio wako na hii roho, washabiki mtu, unaendelea maneno. Wanasema hata gossip ilitoka from worshipper, gossiper from worshipper. Walikuwa wanaenda pale kuworship, alafu wanaanza sasa kusengenyana. Uchunguzi, wakafanya uchunguzi. Unafanya uchunguzi ba ufurahie, kipofu anaona. Unafanya uchunguzi. Alafu wakati walishindwa, tuende 34. Wao wakamjibu, wewe ulizaliwa na kulelewa kwa dhambi. Kwa hivyo wakamsingizia, vile watu wanasingiziwa. Mtu akosa kukushabikia, anakusingizia. Ulifanya kitu fulani ndio ukapata kitu fulani. Wewe uliingia kwa wash wash. Wewe unafanya money laundering. Wewe uliingia kwa ushetani. Wewe ni Illuminati. Sasa wanamsingizia.
Wanasema wewe ulilelewa kwa dhambi, ulizaliwa na kulelewa kwa dhambi. Na Yesu ameshughulikia mambo haya. Amesema yeye hakutenda dhambi, wazazi wake hakutenda dhambi, hali yake ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana idhihirike. Lakini wale watu wanaleta inaitwa narrative. Oh, alifanya hivi. Watu wanaongozwa na roho chafu. Unawezaje kutufundisha sisi? Basi wakamfukuza sinagogi. Yaani anafukuza kipofu. Anasikiaga watu wakiimba kanisani. Anatamani aone. Anatamani aone zile hala za mziki. Unamfukuza. Anatamani aone meza la Bwana. Anatamani aone makuhani. Unamfukuza. Maana uko na roho mchafu. Leo ningependa ukaribishe Yesu moyoni mwako ili ukuwe na mtu roho ya kushabikia watu. Ukishabikia watu ndo Bwana anakupenda, Bwana anakuinua. Maana mtu ambaye ako na kinyongo hataona mfalme wa Mungu. Kama ushabiki watu, siku ya leo nakuambia wazi, sahau ufalme wa Mungu. Wagalatia 5 ukienda pale 22 itakuonyesha yale mambo ambayo ukifanya utakosa nafasi yako mbinguni, na mojawapo ni roho ya wivu, roho ya kinyongo, roho ya kikejeli, roho ya makasiriko, roho ambayo haikubali kushabikia watu. Utapoteza nafasi yako. Kwa hivyo ningependa nikusii, furahia watu. Mtu akibarikiwa mfurahie, usikuwe kama Mephibosheth. Daudi anamuinua, Daudi anavunja zile sheria zote, maana mtu ambaye amelemaa angeruhusiwa kukaa katika meza ya mfalme. Daudi anavunja zile sheria, analeta Mephibosheth, kijana wa Jonathani. Wakati Daudi anashambuliwa, Mephibosheth anaungana na maadui, maana ya furahi Daudi kuwa mfalme. Anaona mimi ndo nafaa nikuwe hapa. Lakini nashukuru Mungu kwa ajili ya moyo ya Daudi. Daudi alijawa na huruma na akamsameha. Kwa hivyo ningependa siku ya leo, popote pale ulipo, furahia watu, furahia mafanikio ya watu, ongea mema juu ya watu. Watu wakibarikiwa, ambia Bwana asanti. Maana kuna mwenga alisema, when God blesses people, God is in the neighborhood. Mungu akiinua mwenzako, ako pale katika hiyo mtaa yako, vicinity. God is around. Your proximity to your blessings is how you celebrate people. Furahia watu, furahia watu mpendwa, na utaona ukuu wa Bwana. Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu mwema kwa ajili ya siku ya leo. Tupe moyo ya kufurahia na kusherehekea watu, tuweze kushabikia yale maendeleo ambayo unafanyia watu Bwana. Tutolee roho ya wivu, tutolee roho ya kejeli, tutolee roho ya gere, tutolee roho ambaye inakasirika watu wakifanikiwa. Tupe upendo Baba, maana upendo ni matunda ya Roho Mtakatifu. Tupe uvumilivu, tupe roho ya subra, maana unaenda kutenda mambo mapya kwa maisha yetu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Asante sana kwa muda wako. Natumai kutoka leo utashabikia watu, utapenda watu na utafurahia mafanikio ya watu ili uone ukuu wa Bwana. Kuona video hii na vinginevyo viko pale YouTube. Nenda moja kwa moja YouTube, anwani ikiwa ERICK Sublime. Eric usisahau ni ya ERICK. ERICK Sublime utapata pale. Like, share, comment and subscribe. Utabarikiwa sana. Ningependa nikusihi usimame na hii huduma yote ile ambayo Bwana amekubariki. Hii ni mojawapo kushabikia ile kitu ambacho nafanya. Unashabikia huduma hii, unafurahia huduma hii, na unaweza kufanya kwa matendo kuonyesha unashabikia kwa ile mchango wako ambao Mungu amekubariki nacho. Tuma kwa Mpesa, nambari ya Mpesa ni 0725 102 528, 0725 102 528. Tuko na chuo cha theolojia, tunafundisha diploma na certificate. Kwa maelezo zaidi nitumie barua pepe, anwani ikiwa mountmoriahcenter@gmail.com, mountmoriahcenter@gmail.com, ama nitumie arafa munipigie simu nambari ikiwa 0725 102 528, 0725 102 528. Nitakupa maelezo zaidi Jinsi unaweza kujiunga na chuo hichi. Malipo ni bei ambaye ya mtu wa kawaida, na itakuwa vyema sana wakati ambapo unapanua uwezo wako ya kuelewa mambo ya Mungu. Tuko pale katika soko ya MUKURU ya Reli, kando ya shirika ya reli ya hapa Donholm. Kuja moja kwa moja, anwani ikiwa chumba kikiwa 245, 245, 245. Pale ndipo tunainua jina la Bwana na utabarikiwa sana sana. Ningependa leo ninunue maji kwa ajili yako. Ningependa leo nilipe bundle ili watu wengine pia wabarikiwe na neno hili kupitia mchango wako. Chochote kile Bwana ameweka maishani mwako, tuma kwa Mpesa 0725 102 528, 0725 102 528. Na ningependa nikuache na kauli ambaye inasema tupendane, tushabikiane na tukue kama kitu kimoja. Nakupenda sana sana sana. Mungu akubariki, akuhifadhi, akuweke salama katika hii mvua ya El Nino. Mungu akupende, akujali. Kwa majina naitwa Onyango Erick, tuonane katika makala mengine na kupenda sana sana. Masalam.